Mada yetu iliyopo mezani kwa siku ya leo, tunaenda kuona vipindi vitatu lazima ndoa yako ivipitie. Vipindi vitatu ambavyo kila ndoa lazima ivipitie. Kwa hiyo jipange, wewe mwanamke jipange, wewe mwanamke jipange. Haijalishi umeshaingia kwenye ndoa, haujaingia, ni vizuri kabisa kama haujaingia kwenye ndoa uvijue hivi vitu. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba hili somo linawahusu walioko kwenye ndoa na ambao hamjaingia, ni vizuri pia mkavijua hivi vitu vitatu ambavyo kila ndoa lazima ivipitie. Jipange, ndoa yako lazima ipitie hivi vitu vitatu, na ni vizuri ujipange, maana lazima kila ndoa ipitie. Niendelee kukukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu ipendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayosoma hapa mara kwa mara. Naendelea kukumbusha kwamba hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa, na kuhakikisha kwamba hautajutia kuzitumia MB zako. Twende moja kwa moja kuviona vipindi vitatu ambavyo kila ndoa ni lazima ipitie. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuoneshana mahaba makubwa. Kipindi cha kuoneshana mahaba makubwa. Mtu anaweza kujiuliza kwamba kipindi hiki ni kipi? Hiki kipindi ni kuanzia mwaka 0 hadi miaka 2. Wengine huenda mpaka miaka 3. Ni kutokana tu na walivyowekana au walivyo. Wengine huwa inakuwa ni miezi 3, wengine huwa ni mwaka mmoja, wengine kwenye hichi kipindi ni miezi 6, inategemeana. Ni kipindi wanandoa hupendana, hupenda kula pamoja, huleteana zawadi, pia mnakuwa na, haijalishi labda mna mtoto au hamna mtoto. Hiki ni kipindi ambacho labda wanandoa wanaweza wakaa na mtoto au wasiwe na mtoto. Au kama ana mtoto unakuta ni wanamlea kwa pamoja. Labda mtoto akiumwa usiku, baba muda mwingine anamwambia mke wangu, na wewe pumzika kidogo, ngoja ni zamu yangu, ni zamu yangu, naomba na mimi niendelee kidogo, naomba na wewe nikusaidie, na wewe pumzika kidogo kama nilivyopumzika. Ni kipindi ambacho wanandoa mnakaa usiku pamoja. Unakuta labda let's say kama weekend, unakuta kwamba mwanaume anamwambia mke wangu usiteseke siku ya leo, labda kila kitu kipo ndani. Unakuta labda weekend nzima wanajifungia ndani. Ni kipindi ambacho wanandoa wanaweza wakajifungia ndani siku nzima, wanajifungia ndani kwa mahaba moto moto. Ni kipindi ambacho unakuta labda muda huo labda weekend nzima labda mtu anaamua kujifungia ndani, lakini pia labda unakuta ana sex hata mara 2, mara 3 kwa siku. Yaani ni wao tu. Ni kipindi ambacho I say ni kipindi kizuri. Of course kila mwanandoa lazima akipitie. Ni kipindi ambacho mwanaume unakuta anambebea mke wake mkoba. Ni kipindi ambacho unakuta mwanamke hawezi kula bila kumsubiria mume wake. Ni kipindi ambacho mwanaume hawezi kufanya jambo lolote kama hajamuona mke wake pale. Yaani ni kipindi ambacho ni kizuri sana ambacho kila ndoa au kila mwanandoa hukipitia. Kipindi hiki ni kipindi cha kwanza. Kikikomaa tunaenda kipindi ambacho ni cha pili. Hichi kipindi ni kizuri. Kwa hiyo omba Mungu. Na hichi kipindi cha kwanza lazima kila mmoja akipitie. Tunasema ni kipindi cha mahaba moto moto. Mahaba yanakuwa makubwa sana. Yaani hayaelezeki, hayaelezeki. Muda wote labda mnatumiana meseji, umetoka kidogo, sema uko wapi mahabuba, uko wapi sijakuona. Yaani kipindi ambacho watu wanajaliana sana kuliko hata maelezo. Kipindi cha pili ni kipindi cha kuanzia kipindi cha kuziona tofauti zake, au kipindi cha kwanza mwanamke anaziona tofauti za mwanaume na mwanaume anaziona tofauti za mwanamke. Ni kipindi ambacho nasema ni kipindi cha mtikisiko, kipindi kibaya sana, kipindi cha mtikisiko. Kipindi hiki mwenzako ndo anaanza kuona madhaifu yako. Aidha utasikia mara unanuka mdomo, aidha uogi, Kwa unasikia labda mwanamke atamwambia mume wake kwa mama yako ni wachawi. Yaani ni kipindi ambacho huanzia miaka 2 au 3 mpaka 10. Ni kipindi kigumu sana, kipindi cha mtikisiko. I say, hichi kipindi natakiwa kumuomba Mungu sana akupe roho ya uvumilivu, akupe roho ya ushindi, kwa sababu hapa kwenye hiki kipindi ndo nakuta ndoa nyingi zinavunjika. Ni kipindi cha mtikisiko. Ndio utakuta mtu anamuona mwenzake haogi, ananuka mdomo, hawezi kusex naye. Utakuta kwamba mwenzako anakwambia wakwao labda hawanipendi, mimi siendi kwenu. Utasikia kwamba tendo la ndoa huwezi. Utasikia mwanamke akimsema mume wake kwamba tendo la ndoa hawezi, mwanaume pia akimsema mke wake kwamba tendo la ndoa hawezi. Utasikia mwanamke akisema nguvu za kiume hauna. Yaani ni kipindi ambacho ni cha masimango, ni kipindi ambacho kila mmoja anaziona tofauti za mwenzake. Utasikia labda mwanamke anamwambia mume wake ana wanawake wengine hampendi, kwamba anakulinganisha. Unasikia mwanamke anakulinganisha na wanaume wengine. Yaani ni kipindi ambacho ni kigumu sana. Utasikia labda kwao, labda anasikiliza kwao kuliko kwenu, au anasikiliza kwao kuliko kwetu. Hiki ni kipindi ambacho kinaanzia miaka 2, kielewe, ni kipindi ambacho kinaanzia miaka 2, 3 mpaka miaka 10 ya ndoa. Na hapa hii miaka ndoa nyingi huvunjika, wengine huana. Ni vifo vingi. Wewe tathmini, fanya tathmini ya kawaida tu, fanya evaluation ya kawaida tu. Angalia kipindi hiki ndio unakuta wanandoa wengi wanauana. Ni kipindi hiki kina mambo mengi sana, magumu sana. Kipindi ndugu huingilia kati na kumchukua labda binti yao. Kipindi ambacho ndugu umchukua kaka yao, wakwe ndo labda wakwe unakuta wakwe ndo labda ndo wanasuluhisha sana ndoa. Wakwe mara nyingi sana labda wataingilia hizo ndoa, wataanza kusuluhisha sana. Ni kipindi ambacho yani kinakuwa cha mitafaruko sana. Mara mtoto wetu anateseka, unasikia labda wakwe wa mwanamke watapiga simu kwa wakwe wa mwanaume, wanasema na kipindi chetu mtoto wetu anateseka sana tu, hamuoni, hamjali, mtoto wetu hampi matumizi. Yaani ni kipindi ambacho kina mtafaruku sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unatakiwa wewe mwanandoa umuombe Mungu sana kwenye hii miaka, kwenye kuanzia mwaka wa pili, wa tatu mpaka wa 10, kwa sababu ni kipindi ambacho ndoa nyingi zinavunjika. Ni kipindi ambacho wanandoa huana. Ni kipindi ambacho upande wa mke na mwanaume hawaelewani. Ni kipindi ambacho unakuta upande wa mwanamke na mwanaume wanaingilia kati ya ndoa yenu. Yaani ni kipindi ambacho ni kigumu, cha mtikisiko. Kipindi cha tatu ambacho kila ndoa lazima ikipitie. Kipindi cha tatu ni kipindi cha kukua pamoja. Kipindi cha kukua pamoja. Hapo unaweza ukajiuliza kwamba kipindi cha kukua pamoja kikoje? Wachache wanakifikia hichi kipindi, au ni wachache wanafika hapa. Kipindi cha mwisho tunasema ni above 10 years. Ni above 10 years. Wanafika wachache sana. Utajua madhaifu yake. Unajua kabisa kuna vitu hawezi kubadilika. Uko tayari kubadilika na wewe. Yaani mwanamke unakuta unabadilika automatic. Mwanaume anabadilika automatic. Yupo tayari kubadilika. Unaona hata afosi. Yaani unaona hata ufosi vipi huwezi kumbadilisha. Huwezi kumbadilisha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu wanakuwa pamoja, na ni kipindi ambacho wanakishinda wachache au wanakifikia wachache. Unakuta mtu anapenda sana, anatanguliza amani kuliko shari. Labda ni sehemu ambayo ni ameona kabisa hapa kuna hatari, lakini anaona tu aepushe tu hiyo hatari isitokee, ajifariji, aruhusu amani itokee, aruhusu furaha itokee. Yaani ni kipindi hiki unajua ni nini ukichukulie poa, Ni nini udili nacho? Ni nini uongee? Ni nini usiongee? Wapi unyamaze? Unaanza kuona urafiki. Mahaba, yani mahaba unachukulia sana, unakuta unachukulia mahaba sana kuliko hata migogoro. Unachukulia amani sana kuliko hata migogoro. Magomvi unayafanya sio priority kwako. Amani ndio unaifanya iwe priority sana kwako. Kwa magomvi unayafanya sio priority kwako, lakini amani unatamani amani sana itawale kuliko hata magomvi. Kwa hiyo amani ndio unaifanya priority sana kwako. Niendelee kuomba kwamba kipindi hiki unatakiwa umuombe Mungu ufike kipindi hiki. Muombe Mungu sana ufike huku, na sio tu kufika bali kufanyia kazi, kuyafanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza kitu. Niendelee kukaribisha kipindi kijacho. Hakika tuko bora zaidi kuliko ya jana. Tunawapenda.